Baada ya majuma mawili katika kambi shikilizi za waathiriwa katika kituo cha polisi, wenyeji hao wa Isiolo hatimaye wameanza kurejea makwao. Hii ni kwa mujibu wa jitihada za polisi za kuleta amani. Awali wavamizi walishambulia eneo la Gambela, kilomita 12 kutoka Isiolo na kusababisha vifo vya watu 8. Ni hali ya wasiwasi iliyozuka kutokana na kisa hicho ambapo wenyeji walitoweka. Kulingana na waathiriwa wa mkasa huo uliotajwa kama uhasama wa kijamii, hali yao ya wiki mbili zilizopita ilikuwa ya kufedhehesha na kusikitisha mno.
Kama ni maji, unajua lazima kwanza mtu maji sana, kwa maana kuoga wiki mzima bila kupata maji hata kuoga. Hakuna hata nguo vile tulienda hivi. Nguo zenyewe zilienda.
Watu wanaishi hivyo tu kama wanyama, wanyama wa pori. Hata wanyama wa pori KWS wanashughulikia, lakini watu hawa wako hapa ni kama hawashughulikiwi.
Mjane wa aliyekuwa mbunge wa Moyale Guracha Galgalo aliyefariki kutokana na ajali mbaya ya ndege kule Marsabit, akiwa mbioni kushughulikia swala la amani, alichukua fursa hiyo na kuzitaka jamii za hapa kuzuia fujo na kuendeleza mikakati ya amani.
Hiyo maneno yote mumefanyiwa, hata mkijaribu kurudi nyuma, hakuna vile mtapata wale watu walikufa. Mimi nawaomba kama msichana yenu ambaye nawaambia ile experience yangu, hiyo maneno muisahau.
Tatizo la wizi wa mifugo na kukithiri kwa silaha haramu ndilo limetajwa na wenyeji kama chanzo cha uhasama na uvamizi, hasa kutokana na malisho duni ya mifugo wakati huu wa kiangazi. Peter Moss, KTN Leo.